Hard work beats talent.
Yes. Tell me.
Na wacha nikwambie kitu.
Uh-huh.
Ukiangalia watu wengi in Kenya hawasaidiangu na talent yao, tukikuja kwa waimbaji, wasomi, wakimbiaji ama wale watu wengine wowote wenye huwa wako na gift, talent.
Uh-huh. Yes. Mm. Uh-huh. Yes. Yes.
Sababu kitu ya kwanza,
Uh-huh.
superiority huwa inawasumbua sana na talent.
Yes. Wenye wako na talent. Uh-huh.
Sasa kuko na ile talent, ndivyo uweze kuunleash the full potential ya hiyo talent, lazima ui fine tune, ui fine tune.
Mhm. Yes. Yes. Uh-huh.
Lakini unakutaka huyu mtu ni very legit na anafikiria alifika, kumbe tumutu twingine, and that is why unakutaka promoter wa any event ni tajiri kuliko mwenye maybe ana hostiwa, sababu huyu mwenye maybe hii talent, tuseme tumeorganize kama ni marathon ama nini, wenye wamehost unakuta ni matajiri kuliko wenye wanafanya hiyo nini, sababu once you have that talent huwaga inakusumbua sana.
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Mhm. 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 Yes, yes. Uh-huh. Mhm. Mm.
Sio watu wengi huwaga wanaweza kucontain ile fame na ile furaha, joto yenye inakujaga na such kind of talent.
Mhm. Yes. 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 Mhm.
So watu wanafaa kufundishwa talent it's not final.
Yes.
That's why unakutaka kamutu kengine kama sisi, kama mimi sasa, ukiulizwa na wewe rafiki yangu, talent yangu ni gani?
Uh-huh. I would say you're very good in marketing. I would also say no, no, no.
Marketing kweli ni talent? Kuna kuwa na talent ya marketing kweli?
It is. You're a talent. You're good at approaching people.
Hizo I think ni skills. Utofautishe skills na marketing na nini, skills na talent, sababu six skills are developed but talent, it's an inborn.
Uh-huh. Uh-huh. Higher. Uh-huh. Uh-huh. It's inherent.
Skills are not, yes.
Uh-huh. Uh-huh.
So unakuta wengine hata hatujui talent yetu, lakini ile kitu tumeguza unafanya as if nothing else exists.
No. Else. Yes.
Ni hiyo tu, akili yako yote unafanya hivyo, humility yako nayo ndio inafanya sasa hata unasikiza customer, na sababu unajua ni wewe tu na Mungu wako.
Mm-hmm. Yes, yes. Uh-huh. Mm. Yes.
So if you make one step wrong, my friend, you go home, you are done.
You're done.
So hauna sasa, inabidi sasa ujikaze kana kwamba dunia inaisha kesho.
Uh-huh. Yes. Kweli.
But with talent, sababu unajua hii kitu hakuna mtu mwingine ya hii, mimi hiyo huisho ni mimi tu naweza toa nyoka pangoni.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Wacha nikwambie kitu, that is why unaonaga not many people can maintain talent for more than 4 years consecutively.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Unakuta huyu mtu alikuwa mwimbaji, lakini saa hii unakuta anakunywa shamba na huku chini Mathare.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli.
Unakuta huyu mtu alikuwa mkimbiaji sana, lakini saa hii ukiangalia wale watu wenye wanatembea na wao, unakuta hiyo kitu haipendezi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kweli.
Mpaka sasa ikafika pahali penye unaona hata kwa hizi mitandao uko na watu wengine wenye wako chonjo saa hii, lakini hiyo fame ina ruin everything, huwezi kuhandle.
Mm-hmm. Yes. Uh-huh. Hataweza kuhandle. Kweli?
So to avoid that, my friend, talent usioverrate.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na wacha nikuambie kitu, hata kama uko na hiyo talent, you have to fine tune it.
Yes. Mm-hmm.
Kui fine tune nasema aje?
Mm-hmm.
Kitu ya kwanza, wacha maringo.
Yes.
Na kama uko na talent maybe and umeitiwa maybe kazi kama ya ambassador, commit your time kwa hiyo kazi ya ambassador umepewa.
Yes. Yes. Uh-huh.
Wacha kufikiria ati ni wewe tu unaishi. Sasa unatesa watu sababu ati lazima ati inafuro watu lazima waonekane. Wacha nikwambie, wengine wako huku kwa reserve wakifanya tizi, wanafanya press up, utafukuzwa lini?
Uh-huh. Wanafanya press ups.
Wafanye nini?
Uh-huh.
Waingie, my friend, behave.
Uh-huh.
Na hiyo talent unalinga naye na hizo vipawa unalinga nazo, sio wewe wa kwanza.
Kweli. Mm. Kweli.
Hata ukiona Mungu amekubariki na kazi, chunga hiyo kazi, sio wewe wa kwanza.
Uh-huh.
Kesho huijui.
Mm. Na niulize, naye msichana mrembo mwenye anaona kaa ni yeye peke yake.
Hiyo ni topic ya siku ingine, si ya leo.
Umesikia?